Hello. Hapana Rachel. Tatizo lako ni kwamba una mambo mengi sana. Mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana mambo mengi kiasi hicho. Okay, mimi naelewa unanipenda. Na najua unanipenda sana. Najua unanipenda sana, lakini jaribu ku modify mambo yako yawe machache. Na hata mimi unaona kabisa nimekasirika kwa sababu nakupenda alafu unanichanganya. Lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Mwanamke ambaye una mambo mengi kupitiliza. Laiti kama ungejaribu kubadilika, pengine ingekuwa sawa, lakini no. Lakini tutatafuta wakati tutazungumza, ila nikushauri tu, hebu punguza kuwa na mambo mengi ili uwe mwanamke ambaye mimi ninamhitaji. Okay. Mimi nakuelewa, lakini kwa sasa kidogo kuna mambo ambayo yananichanganya kichwa changu. Hebu ngoja niyafikirie, niyaweke sawa, alafu tutaonana, tutazungumza ana kwa ana. Okay, lakini nikushauri kitu kimoja. Hebu punguza kuwa na mambo mengi. Kuwa mwanamke sahihi ninayempenda. Kuwa Rachel ninayemhitaji. Okay, kuwa na wakati mwema.
Karibu baby. Moses.
Rachel, ni miezi miwili tu imepita. Ulikuwa unaishi kwenye chumba kimoja ambacho hakina nyuma wala mbele. Lakini leo hii nakukuta unaishi kwenye nyumba kubwa kiasi hichi. Najaribu kujiuliza umeipata pata vipi?
Ni kweli, ndio maana nikakuita. Nataka nikuelezee kila kitu. Niwe wazi kwa sababu mimi nakupenda Moses. Lakini nimefikaje hapa? Ninaishije? Nataka nikuweke wazi kila kitu ili mimi na wewe tuwe pamoja.
Okay, mimi ninachotaka kufahamu ni hicho tu. Hakuna kingine na wala sina ubaya. Yaani umepata pata vipi hii nyumba?
Mbona nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua nini? Yaani kuna mkaka mmoja hivi. Sio mkaka, baba baba hivi. Kama mzee sio mzee, hata uvaji wake mbaya. Ndio huyo kanipangishia nyumba yote.
Rachel, are you crazy? Yaani umepangishiwa nyumba na mwanaume? Au kwa sababu mimi sina fedha za kukupangishia nyumba nzuri kama hivi, ndio maana umeamua uingie katika masuala ya umalaya ili upangishiwe nyumba na wanaume wengine, si ndivyo?
Lakini sio hivyo tu, mimi namchuna kwa sababu simpendi reality. Moses simpendi. Ndio maana nimekuwa wazi kwako. Yaani hata akija hapo ukimuona Moses, kweli unacheka ujue. Kituko sio kituko, mshati lake, uvaji wake. Je, ndio huyo mimi namchuna, mimi ndo nilikuwa nasema tu yote, tuangalie plan tunafanyaje. Tufanye maisha yetu mimi na wewe. Please.
I'm not a mad like that. No. Haiwezekani. Yaani upangishiwe nyumba na mwanaume alafu unipange. Impossible. In short ni kwamba stay in your house alone.
Moses, si ndio maana jamani nataka nikwambie ukweli. Kwani mtu anaondoka? Lakini mimi nampenda sana Moses, ndio maana nataka nimwambie afu mwenyewe anaondoka mapema hivi.
Angalia mafuta breki hayo yapo.
Yapo. Tuangalie.
Steering brake iko sawa hii gari jamani?
Iko sawa.
Unajua hii gereji tuna jina kubwa, magari yanatoka mjini yanaletwa hapa kwa Mwarabu. Round about ya Kinyerezi. Kwa hiyo msitake kuharibu jina la kampuni, tumepambana mpaka jina limekuwa kubwa. Ibeti ina chaji?
Haina chaji.
Sasa si utoe ukaichaji. Wewe babako akasema umefeli shule, watakuwa tukufundisha ufundi.
Haya.
Unaleta upuuzi hapa. Wewe hizo nini?
Iko sawa hiyo.
Ziko sawa eh? Ziko sawa kweli? Baby. Fuata kazini. Uendelee na kazi. Mbona nyumba Bibi,
Nilikumisi.
nakumisi pia, mbona ghafla hujanipigia simu, hatujaongea chochote?
Unapata kigugumizi.
Yaani nikikuona nashindwa kuongea mwenzio. Kingine?
Lakini nilikuwa nina shida ya kwenda shopping.
Bei gani?
Sema nini tu?
Jamani, vitu kama hivyo unapiga simu ukiwa huko huko nyumbani. Mimi nakutumia hela, sipendi wewe unapigwa pigwa, najua utazidi kuwa mweusi.
Nilikuwa nataka nikuone pia.
Na unajua hii ni Chioma wangu, mimi ndo Davido.
Umeona eh?
Kwa hiyo sitaki wewe uteseke teseke. Bei gani umesema?
Sema nini tu?
Bana, hii 100,000 bana. 20,000 fanya mambo ya nauli. Baadaye nitakuongezea pesa nyingine ukiwa huko huko mjini.
Ndio maana nakupenda. Mwah. Love you.
Love you too.
Bye.
Bye bana. Wewe bana unanitumbuiza hii. Afu baby, yaani nataka ukiwa una nani huko mjini, kuna nguo naipendaga ukivaa. Eh? Ah, pana unayo watoto nayo. Kuna ile ambayo inakuwa ina vikamba kamba za kwenye swimming. Umenielewa bana? Uchukue ile nitakuongezea 50 nyingine. Eh. Hiyo hiyo ya ubaya ubwela, hiyo hiyo. Ah, mtoto huyu yani huyu naomba umwe figo nitoe figo yangu nimpe yeye jinsi ninavyompenda. Ah. Nyie wapumbavu hivi nyinyi mmefikia wapi? Ah, bahati yenu. Yaani na hasira hela yangu, bahati yenu. Okay. Beti iko wapi beti?
Iko chaji.
Iko chaji. Gari mbona ipo au?
Kwa tunarekebisha tu hapo.
Ah. Tayari. Tayari eh? Sasa wewe unaelewa unashika vitu lakini eh? So unafuatafuata mkumbo tu. Ah.